Changxing Online Media ambako tunakuwa kila eneo tunazunguka mitaani na kukupa habari wewe hapo uliokuwa kwenye kidio yako, na mimi hapa ni Mabi Lady, na leo hii tumefika eneo la 88 88. Bwana, imependeza kabla siku yenyewe, umeona eh? Afu na siku ya leo hii hapa hii tunataka kwenda kujua nini kinahusika na masuala ya, tumepita mabanda mengi sana so sili na amependeza sana, na hapa tumefika sehemu ya samaki na tupo na mtu anayehusika na masuala ya samaki. Tunataka kujua kwa nini na maswali mengi sana unaenda kujua mpenzi mtazamaji. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama. Na watazamaji wanatamani kujua unajulikana kwa jina la nani?
Kwa jina naitwa Bwana Agustino Jacob, ni mtaalamu kutoka SUA kitengo cha samaki.
Agustino Jacob ni mtaalamu kutoka SUA kitengo cha samaki. Kwa nini samaki?
Samaki ni kiwanda ambacho saizi kinakuwa kwa kasi sana, maana mazingira yetu ya asilia samaki wanaendelea kupungua siku baada ya siku, lakini hivyo tumeona mbinu mbadala ya kufuga samaki sisi wenyewe ili tukuze, tufike ile idadi na tuzidi pia idadi ambayo inafugwa au inayopatikana katika mazingira ya asilia.
Yeah. Nimependa majibu yako, lakini Watanzania wengi wanatamani kufuga samaki, wanatamani kufanya ufugaji wa samaki na kufanya mambo yanayohusu samaki, na wengi wanashindwa. Mmojawapo mimi naweza nikasema nilijaribu hata ule mtindo wa utoto utoto ule. Kwa nini wewe umeweza na kwa nini umefika mpaka hii sehemu?
Kwa kawaida kufuga samaki kuna mambo makuu matatu tu ya kuzingatia. Makuu hayo ni kama eneo, chakula cha samaki, mbegu ya samaki. Nitaelezea kimoja kimoja ili mjue namna gani inakuwa na inakuwa possible kwa namna hiyo. Kwanza tukiongea kwa sio eneo, mtu anaweza kumiliki eneo, hata kama usipomiliki eneo unaweza kukodisha hata eneo. Hata nyumbani kwako pia ufugaji wa samaki unaweza kufanyika. Maana wengine wanasema mimi sina eneo kubwa la kufanya mazingira kwamba ni mazingira ya samaki nifuge kwa namna hiyo. Kuna mifumo mingine tofauti na mabwawa ambayo unaweza kufuga samaki. Kuna samaki wa mapambo unaweza kuweka hata nyumbani kwako ndani. Yote inawezekana. Kuna mifumo mingine inaitwa aquaponics. Unalima mboga mboga na unatengeneza na pia samaki kwenye sehemu ndogo tu. Watu wanasema mjini hatuna mazingira ya kufanyia ufugaji. Hivyo systems zimekuja kwa ajili ya hiyo. Mfumo wa rasi vivyo hivyo, naweka matenki madogo madogo, yanazungushiwa maji na tibiwa maji yanazunguka masaa 24 na unafuga samaki na unapata.
Sana sehemu yako inapendeza. Na nimeona baadhi ya samaki wana rangi rangi tofauti tofauti. Mimi natamani kujua, yani samaki unaohusika nao wewe ni wa urembo au wa chakula, yani aina ya samaki unaofuga wewe hapa?
So far kwetu tumejikita kwenye samaki wa aina zote.
Hakika.
Samaki tunaofuga sisi, tukianza kwanza kwenye kipengele cha urembo. Wa urembo wako wa aina tofauti tofauti, kuna size tofauti tofauti, wakubwa na wadogo. Nitakutajia aina tulizonazo, ni jamii tofauti tofauti. Kwanza kuna goldfish, kuna swordfish, kuna koi koi, kuna gurami, kuna red bubble, kuna telescope goldfish. Yani tuna varieties wa kutosha. Kuna black mollies. Tukija kwenye upande wa samaki wa kufugwa, tuna kambale, tuna sato. Mbegu hizi zote zinapatikana SUA. Kwa mfano, kambale tunapata kwa 500, tukipunguza sana ni 300. Lakini sato wa kuzaliana tunapata kwa shilingi 200 kifaranga kimoja.
Vizuri sana. Mtazamaji wa Changxing Online Media, tumejifunza mengi sana. Kuna ambao walikuwa hawajui kwamba maji baharini yakiwa yanatia mawimbi yake vile yanakuwa yanajisafisha fulani hivi, na baba hapa yanaongeza hewa ya.
Yanaongeza hewa.
Tumejifunza, hata mimi ni mmoja wapo wa watu ambao tuliojifunza kitu, na tupo Nane Nane siku ya leo na eneo la Nane Nane, na tulianza na mifugo ya ndani ya maji. Bado tunaendelea kujua baadhi ya vitu vilivyokuwa hapa Nane Nane kwenye onyesho hili la Nane Nane kabla ya siku ya Nane Nane, kumbuka. Na sasa hivi tupo na baba hapa atatuelezea kuhusu mifugo ya nchi kavu aliyokuwa nayo na anayojihusisha. Habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Sawa, heshima kwako.
Asante.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Mimi naitwa William Hoza.
William, William, unaweza ukaelezea unajihusisha na nini na mifugo unayohusika nayo inayopatikana?
Ya, William. Sawa, hiki ni kitengo ambacho kiko chini ya idara ya Animal Science, chini ya Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Kwenye idara yetu sisi tunahusika na mifugo ya majini pamoja na hii ya nchi kavu. Lakini hapa mimi nitazungumzia hii mifugo ya nchi kavu ambayo mara nyingi tunaigawanya kwenye makundi mawili.
Kuna wale wanyama wanaocheua, kuna ambao wasiocheua. Wanaocheua ni kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia na wengineo. Lakini wasiocheua, makundi makubwa mara nyingi yanakuwa ni nguruwe na jamii ya ndege kama bata, kuku, kanga, bata mzinga na wengineo. Hao ni jamii ya wasiocheua. Kwa hiyo hapa sisi tunashughulika nao wote. Unaweza ukaona hapa tunao nguruwe, tunao sungura, kuna ng'ombe na bata mzinga. Lakini kwa leo kutokana na muda nitaelezea kwa kirefu kidogo au kwa undani kuhusu ufugaji bora wa nguruwe. Nguruwe sisi tunashauri kwamba ni mnyama ambaye anatakiwa afugwe ndani, sio kwamba aachiliwe kama ng'ombe wanavyoenda machungani. Na kwa kawaida huyu mnyama anakula chakula ambacho kina uwiano na chakula anachokula binadamu, kwamba kuna ile pumba tunaita kitaalamu concentrate, unakuwa umechanganya vyakula vyenye asili ya wanga pamoja na protini, madini na vitamin. Unachanganya kwa pamoja ndio unamlisha huyu mnyama. Kwa hiyo vitu kama mahindi, pumba ya mahindi, mchele, mashudu ya pamba, alizeti, madini kutoka kwenye mifupa iliyosagwa au limestone au chokaa ile ya wanyama ndio unachanganya pamoja na virutubisho vingine ambavyo vinapatikana kwenye maduka kama commercial, kama essential amino acid, kama lysine, methionine na premix. Unaweza ukachanganya ili uongeze ubora wa chakula unaweza kumlisha huyu nguruwe wetu. Kwa kawaida nguruwe anapozaa, tuanzie kwenye kuzaa. Kwanza nguruwe anabeba ujauzito kwa muda wa siku 114 na ana tabia ya kuzaa watoto wengi. Kwa kawaida nguruwe ana uwezo wa kuzaa watoto 12 mpaka hadi 20. Kwa hapa hiyo inategemea management, yani utunzaji, umemlishaje, mbegu ilikuwaje na mazingira au hali ya hewa ikoje. Lakini tunashauri kwamba unapomwangalia yule nguruwe anakuwaga na matiti. Kwa hiyo kama ana pea 7, yani matiti 14, basi anapozaa watoto wale watakaozidi, yani kila mtoto anatakiwa wakati nguruwe ananyonyesha kila mtoto awe kwenye titi. Kwa hiyo wanaozidi unatakiwa watafutie mbadala. Aidha kwenye shamba kama una nguruwe mwingine anayenyonyesha ambaye ana watoto pungufu, uwahamishe yeye umbakishie wale 14. Lakini kama ana pungufu kulingana na idadi ya chuchu zake, basi wewe ukaendelea kumwacha pale. Katika hali ya kawaida watoto wa nguruwe kuanzia wiki ya kwanza waga wanategemea zaidi maziwa kutoka kwa mama kama chakula chao. Lakini tunashauri baada ya wiki ya pili umtengenezee chakula tunakiita creep feed. Creep feed unaiweka kwenye eneo ambalo umelikinga, mama hawezi kufika. Unatengenezea kwamba wale watoto wanapata chakula cha maziwa kutoka kwa mama, lakini wanapata ile creep feed kwenye ile eneo ambalo mama hawezi kufika. Kwa hiyo inampunguzia wasimnyonye sana mama, kwa sababu watoto 14 au 12 ni wengi, wakitegemea maziwa watamchosha yule mama. Lakini pale kwenye creep feed vile vile unaweza kuweka chanzo cha joto kama balbu zile zinazotoa joto kali za wati 200 au 100. Kwa hiyo watoto wanapojisikia baridi au wakati wa usiku ukiwa na upepo mkali, wanaenda wanajificha pale ili wapate joto, kwa sababu kwa kawaida vinguruwe vidogo ngozi yao inakuwa haina manyoya ya kutosha, kwa hiyo inaathirika zaidi na hali ya ubaridi. Lakini vile vile wao wenyewe hawawezi kuzalisha joto la kutosha ili kuweka mwili katika level inayotakiwa. Kwa hiyo tunaenda nao kwa kawaida kwa kunyonyesha. Kitaalamu kabisa tunashauri anyonye wiki 4. Wiki 4 ina maana kwamba ni siku 28. Sawa, yani ni kama mwezi, wastani wa mwezi. Baada ya hapo unatakiwa uwaachishe wale watoto kunyonya. Na tunataka umlishe mama vizuri ili unapomwachisha ndani ya siku 7 au ndani ya wiki moja aingie kwenye joto, aonyeshe haja ya kuhitaji dume na umpandishe ndani ya siku 7. Kwa hiyo baada ya hapo unamwacha anaendelea na kubeba hiyo mimba, na kama ukifanikiwa kumlea kwa wiki moja watoto wanyonye na abebe mimba kwa siku 114 na akae siku 7 baada ya kuachisha kunyonyesha na kumpandisha, kwa mwaka huyu mnyama anaweza akakupa mizao miwili. Ina maana kwamba kama amekupa watoto 14 kwa mzao mmoja, ina maana kwa mwaka atakupa watoto 28. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo wale watoto wanaoachishwa kunyonya wanaingizwa kwenye grupu linaitwa grower, winner, kwanza winner. Kwa hiyo wanakuwa na kama mwezi mmoja pale, inabidi waandalie chakula na mazingira mazuri, kwa sababu ukumbuke walikuwa na mama yao. Kwa hiyo hatua inayofuata unawatenganisha na mama yao, wanakosa maziwa. Kwa hiyo wanapata kama stress.
Kwa hiyo hiyo inabidi uandalie mazingira mazuri ili wamsahau mama, wazoee mazingira waliopo, lakini ya chakula ambacho wanakipata bila yale maziwa ambayo wamezoea. Baada ya hapo wanaingia kwenye kundi la grower. Grower sasa hapo ni kwenye kilo 30 mpaka 45. Kuna watu wengine sasa hivi wahitaji wanyama walio wengi, wanataka kula nguruwe mwenye uzito huo. Lakini baada ya hapo wakishakuwa grower ndio unafanya maamuzi sasa. Kama wewe lengo lako la hilo shamba ni kuzalisha kwa ajili ya kunenepesha ili uuze, unawapeleka kwenye fattening room. Unawaweka aidha 8 au kulingana na ukubwa wa chumba, na unawalisha chakula kizuri kwa muda mfupi, wajaze uzito wafikie kilo 90, uwatoe ndani ya miezi 6. Kilo 90 ndani ya miezi 6. Na kwa kawaida nguruwe mwenye kilo 90 ukimchinja utapata nyama zenye uzito wa kilo 50 mpaka 45. Kwa hiyo kama lengo lako ni kufanya hivyo, ukiwatoa wale vidume tunashauri vihasiwe. Kama huvihitaji kwa ajili ya kupandishia, unabidi uvihasi, kwa sababu mnyama anapohasiwa anapata uwezo wa kuweza kutumia chakula vizuri kwa ajili ya kujenga mwili na kuongezeka kwa haraka ili kufika ule uzito wa soko. Lakini kama una lengo la kuchagua wanyama kwa ajili ya kupandisha, basi kuna sifa wakati wakiwa kwenye grower pale uangalie. Kama ni jike, basi muangalie yamekaaje, miguu yake, mgongo wake uwe umenyoka, miguu iwe na nguvu vizuri, na machuchu yale yawe yanaonekana na yawe ni pea zaidi ya 7. Akiwa na pea pungufu hatufai, kwa sababu huyu mnyama tunategemea atazaa watoto wengi. Kwa hiyo kama ana pungufu ya chuchu, ina maana kwamba watoto wengine watakosa sehemu za kunyonya. Kwa hiyo jike wa namna hiyo kama ana sifa hizo zote, hana mapungufu sehemu zile za uzazi ziko vizuri kama unazofahamu za nguruwe, basi unamweka kwamba huyu nitamweka kama jike la kuzalisha. Kama ni dume vile vile tunaangalia zile korodani zake zile zimetokeza vizuri na ziwe sawa, zinakuwaga mbili, ya kushoto na kulia, ziwe sawa na ziwe kubwa na zinaonekana kwa nje vizuri. Na vile vile awe na nguvu, awe na mgongo ulionyooka, lakini miguu ya nyuma vile vile iwe na nguvu. Lakini vile vile sura yake inaonekana yuko active, asiwe mnyama ambaye yuko yani mpole mpole. Anatakiwa mnyama ukifika kwenye banda masikio amesimama, ukiweka chakula ananyanyuka, anafuata maji anakunywa. Kwa hiyo ukishatimiza hivyo, basi umeshafanya majukumu yako kulingana na madhumuni ya shamba lako, kwamba ilikuwa nataka utengeneze wanyama kwa ajili ya kufattening. Kuna wengine wanazalisha tu vifaranga kwa ajili ya kuuzia watu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana kwamba akishazaa, ukishamnyonyesha ule mwezi, ile siku 28, baada ya pale unatangaza soko, watu wanakuja kununua vitoto kwa ajili ya kwenda kufuga. Kwa hiyo hiyo itategemea madhumuni ya shamba lako. Nizungumzie kidogo upande ambao ni wa muhimu sana wa mahitaji mengine ya mnyama huyu. Mnyama huyu anatakiwa usafi. Anatakiwa usafi, banda lake kila siku asubuhi lifagiliwe, samadi itolewe, mkojo utolewe, lakini vyombo vya chakula visafishwe. Pia umpe chakula bora na cha kutosha. Halafu uhakikishe banda lake halipigwi na jua la moja kwa moja, kwa sababu mnyama huyu hastahimili kuwa na joto kubwa. Kwa hiyo banda liwe na shedi, liwe na kivuli cha kutosha. Lakini vile vile usiweke mnyama mpya kwenye kundi ambalo limezoeana, wana tabia ya kugombana. Kitu ninachotaka kusisitiza ni jinsi ya utengenezaji wa chakula cha nguruwe. Nguruwe ni mnyama ambaye tunasema ni wale wanyama wasiocheua, ana tumbo moja. Na vyakula anavyokula nguruwe mara nyingi vinahusiana na vyakula tunavyokula binadamu. Kwa hiyo kutunza wanyama hawa nguruwe kana kuku wanakuwa na gharama zaidi kushinda na wanyama ambao wanacheua, wanakwenda porini wakaokota nyasi. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwenye eneo la ulishaji. Kwenye chakula cha nguruwe kinahitaji kijumuishe makundi makubwa ya vyakula yafuatayo. Kuwe na kundi la wanga, kuwe na kundi la protini, kuwe na kundi la vitamini, kuwe na kundi la minerals na maji yawe ya kutosha. Sasa ni vyakula gani vitatupa wanga? Wanga tutapata kwenye nafaka kama mahindi, ngano, mtama, shahiri pamoja na zile byproduct kama mapumba ya mahindi, ya mpunga au mchele ule uliovunjika vunjika na mahindi. Hiyo ni kundi la wanga. Kundi la protini ziko za aina mbili. Kuna protini zinazotoka kwenye mimea kama mashudu ya alizeti, ya pamba au soya. Kwenye kundi la protini ya wanyama ni kama damu, nyama, dagaa au sangara. Sasa kwa wanyama hawa hakikisha wakati unatengeneza chakula kuwe na chanzo kimoja cha protini ambayo inatoka kwenye wanyama kama hiyo dagaa au damu. Kama vyote umeshindwa, basi hii protini ya mimea inayoitwa soya inaweza Ikakidhi haja, kwa sababu huyu mnyama anahitaji virutubisho vinavyoitwa essential amino acid ambavyo kwenye haya mashudu au hii protini inayotoka kwenye mimea haviko vya kutosha. Viko kwenye hizi sosi ambazo zinatokana na wanyama kama damu na dagaa. Lakini kwenye soya peke yake kutoka kwenye mimea ina kiwango kizuri cha kuridhisha cha hizo essential amino acid kama lysine, methionine na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha unaiweka hiyo. Lakini madini, huyu mnyama kumbuka tumemweka ndani. Kama hapo ukiangalia floor yetu ni ambao hakutani na udongo, hakutani na nini, na anazaa watoto wengi. Kwa hiyo hakikisha unampa supplement ya kutosha ya minerals kama lime au chumvi ya kawaida au chokaa au inaitwa limestone, unaichanganya ya kutosha kwenye ule mchanganyiko wake. Lakini kuna premix ambazo ziko madukani zimeshaandaliwa tayari, wanakupa na wanakuelekeza kwamba kiasi fulani uchanganye kwenye tani fulani. Hiyo ni muhimu sana, vinginevyo huyo mnyama atapata chakula ambacho sio sahihi. Fupi na ni rahisi kumfuga, na uhitaji kwenye soko la mtaani nafikiri uko wazi, watu wanaipenda, wanasema ni nyama salama ukilinganisha na maana hii ni nyama nyeupe, ng'ombe, mbuzi wanasema nyama nyekundu. Watu wanaogopa hivi vitu kama cholesterol ambako huku havipo. Karibu sana.
Asante mtazamaji, kama hujajifunza mpaka hapo, I say wewe bwana aishi mtaani, anaishi ndani, sio yule wa kwenda kula majani mtaani. Shukrani sana mzee, asante.
Asante sana, kila la heri. Karibu.